Huyu ndio aliyefungua mlango akachomoa wale watu wanne. Nakushukuru sana. Hebu sema ili waone kwamba naona sauti.
Mimi kwa jina naitwa Nyangi Nyabora. Nakaa katika kitongoji cha Buguba. Katika siku ya kutokea tukio, mimi nilikuwa nimekuja shambani kupalilia. Ilikuwa mnamo kwenye saa 10. Basi baada ya kupalilia, mvua ilianza kunyesha. Mvua ilipoanza kunyesha, pale kwenye shamba langu kuna mti wa mchungwa ambao nimepanda. Basi nikaenda kwa ajili ya kujikinga mvua. Sasa pale nilijikinga mvua muda mdogo, nilisikia kishindo kikubwa. Basi mimi nikafikiri kwamba labda ni gari imeanguka. Nikatoka moja kwa moja kutoka pale shambani, ile shamba langu ni kwenye bonde. Basi nikatoka nikaja kwenye mwinuko kwenda kuangalia, nikaona ni moto unawaka. Basi moja kwa moja mimi nilikimbia mpaka pale kwenye tukio. Basi nilipofika pale, ni moja kwa moja gari ilitokea huku Tarime aina ya lori. Hao wakaja wakasimama pale kwenye tukio, tukashirikiana. Mimi nilikuwa na panga. Basi tukajiuliza kwamba sasa tufanyeje? Basi moja kwa moja akili ikaja, ngoja nikate hizi kamba kwenye buti ili niweze kuokoa hao watu. Basi nikakata zile kamba kwenye buti, tulikuwa na wenzangu. Nikaweka panga chini, nikatoa ule mlango nikaunyanyua kwa juu. Basi nilipounyanyua na wale wenzangu wakapata nafasi ya kuweza kuokoa wale wengine. Sasa siwafahamu majina. Kwa maelezo yangu ni hayo.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.